Moja ya tukio ambalo lina trend hivi sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni tukio ambalo linamhusu binti aliyebakwa na vijana watano kisha wakamlawiti. Hapo jana vijana wanne kati ya watano ambao walimbaka binti huyu walikamatwa, na mara baada ya kukamatwa wakapelekwa mahakamani ambapo walikana mashitaka. Lakini ikumbukwe tu ya kwamba kuna moja ya video ilivuja ya kwamba vijana hawa mara baada ya kufanya kitendo chao cha kinyama walimwambia binti huyu amuombe msamaha afande. Ikumbukwe pia kwamba kuna story ya kuwa binti huyu alikuwa akitoka na mume wa afande, ndio maana vijana hao wakamkamata na kumfanyia unyama huo. Ni maagizo kutoka kwa afande. Sasa watu wanajiuliza, ikiwa vijana hawa wanne wamekamatwa, afande yuko wapi ambaye aliwatuma vijana hawa? Afande huyo ni nani? Na ni kwa nini haonekani mpaka hivi sasa, wakati tayari vijana wamekamatwa lakini afande haonekani? Kuna baadhi ya watu wameandika taarifa kumuhusu afande huyo ambaye aliwatuma vijana wambake na kumlawiti binti huyu mara baada ya kutembea na mume wake Kigogo. Lakini pia kuna mtu anajiita Martin Maranja Masese, yeye ameandika kuhusiana na afande na amemtaja kwa majina yote pamoja na cheo chake. Je, afande huyu ni yupi? Utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, tuanze na Kigogo. Kigogo 2014, huyu katika ukurasa wake wa Instagram ameposti picha hizi kama ambazo unazitazama hapo, na ameandika maneno yafuatayo, mimi nanukuu: kwa nini Assistant Superintendent of Police ACP Fatuma Kigondo hayupo kati ya watuhumiwa wa kupanga na kuteka ubakaji na kulawiti? Namba 1. Namba 2 akaandika kwamba Assistant Superintendent of Police ACP Fatuma Kigondo anatakiwa kushtakiwa kwa makosa ya kula njama ya kutenda uhalifu, organized crime. Namba 3 akaandika kwamba washtakiwa ni wanne, wakati tulielezwa na msemaji wa polisi ni watuhumiwa 6. Watuhumiwa wengine wapo wapi? Hawajakamatwa? Anauliza hivyo. Hayo ni maneno ambayo ameandika Kigogo 2014 katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia kuna huyu mwingine ambaye anajiita Martin Maranja Masese katika mtandao wake wa X ama Twitter. Huyu ni miongoni mwa mtu ambaye anaripoti sana habari za kuhusiana na siasa. Ana followers wengi kweli kweli katika mtandao wa X, zaidi ya followers 500,000. Martin Maranja Masese ameandika maneno haya, mimi nanukuu kama ambavyo yeye ameandika. Namba 1, kwa nini Assistant Superintendent of Police ICP Fatuma Kigondo hayupo kati ya watuhumiwa wa kupanga na kutekeleza ubakaji na ulawiti? Namba 2, Assistant Superintendent of Police Fatuma Kigondo anatakiwa kushtakiwa kwa makosa ya kula njama ya kutenda uhalifu, organized crime. Namba 3, washtakiwa ni wanne, wakati tulielezwa kuwa na msemaji wa polisi watuhumiwa 6. Watuhumiwa wengine wapo wapi? Hawajakamatwa. Namba 4, kwa nini watuhumiwa hawajashtakiwa kwa armed robbery, makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha pamoja na kuteka nyara, unlawful confinement? Namba 5, JM alitekwa na wanaume watano wakiwa na silaha, visu mkononi. Wanaume hao walishuka kutoka katika pikipiki mbili. Kwa mantiki hiyo alitekwa. Namba 6, kifungu cha 286 na 287A cha kanuni za adhabu sura ya 16 kimeeleza vizuri kuhusu unyang'anyi wa kutumia silaha. Watuhumiwa walitenda kosa hilo. Namba 7, kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha likifanywa bila kujeruhi, kuumiza, kupiga waathirika, adhabu yake ni kifungo cha miaka isiyopungua 30. Namba 8, binti JM ana miaka 17. Kanuni ya adhabu kifungu cha 130 namba 1E, kushiriki mapenzi na msichana aliye na umri wa miaka 18 ni kubaka, inaitwa consent rape. Namba 9, the Attorney General versus Rebecca Z Gyumi, Civil Appeal namba 204 of 2017. Hii ilitoa marufuku binti chini ya miaka 18 kuolewa. Hii ni sheria. Na mwisho kaandika kwamba NB, polisi mkitaka tuendelee kutoa taarifa, tutamtaja kamishna ambaye ni mpenzi wa ICP Fatuma Kigondo, ambaye mzizi wa huo wivu wa mapenzi. Mwisho wa kunukuu. Huyu jamaa anajiita Martin Maranja Masese. Yeye ameweza kuandika maneno hayo katika ukurasa wake wa X ama mtandao wa X kuhusiana na tukio zima, kwa sababu watu na Watanzania wengi wanataka kufahamu ni nani huyo afande, ni nani huyo afande ambaye yuko nyuma mambo haya yote. Ikumbukwe tu ya kwamba jamaa amesema kuwa afande ambaye amewatuma watu hao anaitwa Fatuma, na yeye ndio alikuwa nyuma ya mpango mzima. Na ikumbukwe tu ya kwamba hawa watu waliokamatwa, vijana waliokamatwa walikuwa ni watano, lakini mwisho wa siku waliopelekwa mahakamani ni vijana wanne tu. Hivyo basi watu wanataka kufahamu afande yuko wapi na hawa vijana walitumwa na afande yupi. Lakini huyu Martin yeye amemwandika afande huyo ambaye anamtuhumu ya kuwa amehusika katika njama ya binti huyu kubakwa na kulawitiwa. Hivyo basi, mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho amekiandika jamaa huyu ambaye anafuatilia sana habari za siasa kutoka hapa nchini Tanzania, Martin Maranja Masese? Yapi wewe ni maoni yako? Andika hapo katika sehemu ya comments. Lakini pia wewe ni miongoni mwa wale watu ambao wanasubiri taarifa kutoka katika jeshi la polisi nchini Tanzania kumbaini yule mtu ambaye aliwatuma vijana hawa kwenda kumbaka binti huyo mdogo. Je, wewe upo miongoni mwa watu ambao wanasubiri taarifa hii? Kwa sababu katika mitandao mbalimbali ya kijamii watu wanamtaka afande ambaye aliwatuma vijana huyu akamatwe ama atiwe mbaroni na yeye apelekwe mahakamani. Ndio kitu ambacho watu wengi wanataka. Na wewe mtazamaji, upo katika upande wa watu ambao wanahitaji afande aonekane na aweze kupelekwa mahakamani? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Lakini pia tutaendelea kuripoti habari kumuhusu binti huyu ambaye alibakwa na kulawitiwa. Na je, mwisho siku afande ataonekana ama hataonekana? Tutaendelea kuripoti habari hizi.